Habari, karibu Subira Tiba Asilia. Mimi ni Abu Ajmi Hussein. Katika makala yetu ya mwanzo tumeelezea jinsi ugonjwa wa UTI unavyotokea. UTI ni ugonjwa unaotokana na bakteria wanaopatikana katika utumbo wa chini. Hivyo basi, moja, ni dhahiri kwamba UTI, bakteria wanaosababisha UTI wanapatikana katika haja kubwa ya mtu. Hivyo basi, inapotokea bakteria hawa wamesafirishwa katika mfumo wa mkojo, hutokea tatizo la UTI, ugonjwa huu wa UTI. Jinsi bakteria hawa wanaweza wakasafirishwa ni kwa namna tofauti tofauti. Hali ya kwanza ni kupitia tendo la ndoa, kufanya tendo la ndoa na mwenza mwenye maambukizi au kufanya tendo la ndoa maambukizi haya yakawa yapo nje ima ya uke ama ya tupu ya kiume, kisha ule uume ukayasafirisha maambukizi haya mpaka kwenye kibofu cha mkojo ama kuingia katika mfumo wako wa mkojo. Inavyotokea hivyo basi, moja kwa moja unapata maambukizi ya UTI. Njia nyingine ambayo ni maarufu zaidi ni kupitia kujisafisha ama kustanji. Inapotokea mtu anachamba tupu ya nyuma kwanza kisha ya mbele, moja kwa moja hutokea akapata maambukizi haya ya UTI. Hali nyingine ni matumizi ya catheter. Pindi mtu anapoingiziwa catheter katika mfumo wake wa mkojo, hutokea catheter ikasafirisha bakteria kutokea nje ya tupu na kupeleka bakteria hadi kwenye kibofu cha mkojo. Hizi ni njia ambazo huenda zikasababisha tatizo la UTI kutokea. Vile vile hali ambayo isiyokuwa ya kawaida ni unyevunyevu katika sehemu za haja kubwa, na hii inawapata sana wanawake. Ikitokea kuna hali ya unyevunyevu katika sehemu za tupu, basi hutokea bakteria hawa kusafiri hadi ndani ya uke ama hadi ndani ya mfumo wa mkojo. Namna ya kujikinga na tatizo hili la UTI, kwanza ni kujisafisha tupu ya mbele, kisha ujisafishe tupu ya nyuma ili kuepuka kuwasafirisha bakteria kutokea tupu ya nyuma kuja ya mbele. Na hali nyingine ni mwenza unayefanya naye tendo la ndoa, mumeo ama mkeo mwenye maambukizi ya UTI, bora zaidi ni akojoe, aende akajisaidia haja ndogo, kisha ndipo mfanye hilo tendo la ndoa baada ya kujisafisha vizuri. Kwa tiba yenye kutibu tatizo hili la UTI kabisa biidhnillah, mojawapo ni hii hapa. Tafuta unga wa mdimpori, unga wa mfleta na unga wa mfleta, unga wa mdimpori na unga wa mmelemele, ujazo sawa. Changanya vizuri, kisha chemsha. Chota kijiko kimoja cha chakula, chemsha kwa maji lita 1, ichemke vizuri kama chai, kisha epua, hifadhi kwenye thermos, kunywa kikombe kimoja asubuhi, kingine mchana na kingine jioni. Tumia dawa hii kwa ndani ya wiki moja na biidhnillah utapona tatizo lako la UTI. Kwa tiba na ushauri wasiliana nasi Subira Tiba Asilia kwa namba 0758 200163. Subira Tiba Asilia tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Ndovu na Jangwani. Subira Tiba Asilia tunakujali sana.